Kwa hiyo wachungaji wa leo wanaotumwa duniani wengi wanaosema tumetumwa na Mungu, hawakutumwa na Mungu aliye hai. Wako kutafuta pesa. Kwa hiyo hawatashughulika habari ya roho yako, hawatakufundisha kweli. Wao wataleta miziki kanisani mizito mizito, alafu atasema kila kitu ni ruksa, kila kitu huko huru. Mungu haangalii mwili, anaangalia roho. Mungu anaangalia vyote vyote vyote. Ni sawasawa na kupewa maji kwenye glasi, ndani safi, nje na kinyesi. Utakunywa? Utaambia safisha na nje nako. Mgeni ukipewa maji nje glasi ni chafu, unywe maji hayo. Ni kweli? Na Mungu naye hawezi kuangalia ndani tu, na nje. Uwe mtakatifu rohoni na mwilini uwe mtakatifu pia. Kwa mavazi yako walete wengine, kwa mavazi yako wahubiri wengine. Tusivae mavazi ya kikahaba. Mtu akikutazama ureflect habari za Yesu. Lakini ukivaa hivi unaonekana kama kahaba tu. Mpaka uje usikie Bwana asifiwe, unashangaa huyu naye ameokoka. Makucha utafikiri ndege. Alafu viatu mchuchumio vinanyanyuka mpaka huko. Unatembea kwa shida namna hii. Kasketi kakako hapa. Unaliza njuga tu. Ko ko ko, unakosesha watu. Alafu Bwana asifiwe. Hapana mama, acha mavazi ya kikahaba. Kizazi kibaya cha zinaa akitaki kweli, kinataka walimu waongo, makundi makundi ya walimu ya kuwadanganya.